Tumekutana hapa kwa ajili ya kukabidhiwa jiwe la kilo 6.3317 baada ya jiwe hilo kununuliwa kutoka kwa mchimbaji wa madini aitwaye Saniniu Laizer kwa mara ya pili. Tukio hili ni tukio la pili baada ya tukio la mwanzo lilofanyika tarehe 28 Juni 2020 na leo tarehe 3 Agosti tunashuhudia tukio jingine kwa mara ya pili. Itoshe tu kusema kwamba tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2020 mgodi wa mchimbaji mdogo Saniniu Kurian Laizer ulifanya uzalishaji wa kilo 32.872 za Tanzanite katika umbali wa mita 1800 chini ya ardhi kwenye mgodi wake ambao uko Kitarusi. Uzalishaji huo ulikuwa na thamani ya shilingi bilioni 8.458 ambapo malipo ya mrabaha ya ada ya ukaguzi yaliyopokelewa yalikuwa shilingi milioni 507.509. Ndugu waalikwa, mtakumbuka kuwa katika uzalishaji huo wa kilo 32.872 uliopatikana tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2020 kulikuwa na vipande vya Tanzanite visivyokuwa na ukubwa wa kawaida ambao haujawahi kupatikana katika historia ya uchimbaji hapa Mererani. Na serikali iliamua kuyanunua mawe hayo yote mawili katika hafla iliyofanyika hapa kwenye viwanja vyetu tarehe 24 Juni mwaka 2020 na kuyahifadhi katika kumbukumbu za serikali kama ambavyo itaelekezwa huko baadaye. Kipande cha kwanza cha Tanzanite kilichopatikana kwenye uzalishaji huo kilikuwa cha kilo 9.27 chenye thamani ya shilingi bilioni 4 milioni 368 470.08, ambapo mrabaha wa serikali uliolipwa ilikuwa ni shilingi milioni 262 laki moja na kumi na nane mia tisa sitini na nane na senti 20 ulilipwa. Ada ya ukaguzi ilikuwa milioni 43 laki sita na themanini na sita mia tano hamsini na saba mia tano thelathini na saba mia mbili sabini na moja ililipwa kama ushuru na wahuduma pia kwa halmashauri milioni 13. Kipande cha pili cha Tanzanite kilikuwa na uzito wa kilo 5.103 chenye thamani ya shilingi bilioni 3.375 ambapo mrabaha wa serikali ulikuwa milioni 202.53 ulilipwa kwa serikali. Ada ya ukaguzi wa shilingi milioni 33 775 537 ulilipwa kama ushuru wa huduma pia wa shilingi milioni 10 kwa halmashauri yetu ya Simanjiro. Mnamo tarehe 29 mwezi wa 6 serikali ilipata taarifa kuwa kuna kipande kingine kikubwa cha Tanzanite chenye uzito wa kilo 6.33 kimepatikana katika mgodi huo huo wa Saniniu Laizer ambao ulifanyika uzalishaji wa awali. Kipande hiki kilipatikana wakati wa zoezi la kusafisha eneo la uzalishaji wa awali wa tarehe 17 Juni 2020. Katika kuondoa miamba iliyo karibu na kuanguka, iliyokaribia kuanguka ili zoezi la uchorongaji liweze kuendelea, ndipo kipande hicho cha kilo 6.3733 kiliweza kuonekana. Serikali kwa mara nyingine imeamua kipande hicho na chenyewe chenye kilo 6.371 chenye thamani ya shilingi bilioni 4.846 kinunuliwe na serikali. Baada ya kununuliwa na serikali, basi serikali itapata mrabaha wa shilingi milioni 290 792 236 utalipwa kwa serikali na tayari umekwisha kulipwa tunavyozungumza. Na ada ya ukaguzi ya milioni 48 465 nayo italipwa. Na halmashauri yetu ya Simanjiro inapata service levy ya milioni 14 laki tano na thelathini na tisa mia sita kumi na moja nukta nane moja. Ndugu zangu wana Mererani, naomba nieleze tu kwa kifupi kwamba zoezi hili tunalolifanya hapa leo la kununua mawe haya ni kielelezo kingine tosha kwamba kile ambacho Mheshimiwa Rais kwa muda mrefu alikuwa akiwaeleza wachimbaji, anataka aone ninyi wenyewe mnanufaika na madini haya. Huu ni ushahidi mwingine. Niwaombe wote mlioko hapa na wengine ambao mko mbali na hapa, mjiunge na mchakato wa uchimbaji wa madini kwa uwazi. Hamna sababu ya kuficha madini. Kuficha madini hakuna faida yoyote. Na wale wote ambao wanadhani wanaweza kuendelea kutorosha madini, nataka muone tu namna tulivyokuja wenyewe hapa. Meza hii mnavyoiona, kila mdau wa sekta ya madini yuko hapa. Sisi Wizara ya Madini tunategemea vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambavyo vina weledi mkubwa sana wa kufuatilia. Mnapokuwa wawili watatu, huwa nawaambia wakati wote wachimbaji wenzangu, mnapokuwa wawili watatu, muwe na hakika kati yenu Kuna mmoja atatupa taarifa ya jambo lolote ambalo sio la kawaida likitokea. Kuna sababu ya kuriski. Lete madini yako, uza kwa uwazi, pata hela yako, nenda katanue mwenyewe kwa namna utakavyoona, wala serikali haitakupangia kutumia. Leo mzee Laizer ambaye tunashuhudia kwa mara ya tatu, hakuna mahali popote ambapo serikali itampangia cha kutumia, ni yeye mwenyewe. Serikali itakachompangia cha kutumia ni kulipa kodi zake. Na mzee huyu ni mwaminifu, mwema sana. Wakati anatupigia simu anatuambia yuko tayari kuyauza mawe yake kwa serikali. Mwingine angefata propaganda za watu wenye maneno ambao mimi hupenda kuwaita wachimbia mdomo. Maana wako watu wanachimba na wako wanaochimba kwa mdomo. Na hata biashara ya madini yenyewe wako wanaonunua wana broker license, ana dealership license, lakini mwingine ana dealership ya mdomo. Hajawahi kununua hata kipande kimoja, lakini anataka kusimulia vizuri zaidi bei ya madini ikoje. Nataka niwahakikishieni, serikali haiko hapa kwa ajili ya kumpunja Mtanzania yoyote. Mzee Laizer wakati anatoa taarifa ya jiwe hili, tumelifanyia uthaminishaji. Valuers watatu wamekuja kufanya uthamini ili kuondoa minong'ono ya watu wengine ambao wanapenda kuchimba kwa mdomo. Nataka niwahakikishieni kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa ya kuwathamini wachimbaji wa madini nchini. Ninaomba zawadi pekee mnayoweza kumpa Mheshimiwa Rais wetu ni ninyi kulipa kodi kwa ukamilifu, wala muachane na biashara ya kutorosha. Na mimi nataka niseme hapa, yule anayedhani anaweza kutorosha, nataka niwahakikishieni hata toboa. Narudia tena, hata toboa. Narudia tena, hata toboa. Hata mbinu zote wanazozitumia za kutorosha, ambazo ni mbinu mpya hawakuwahi kuwa nazo, tumeshazijua. Unapopumua hivi ujue na sisi tuko pembeni. Umeona? Naomba nichukue nafasi hii niwashukuru sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa uadilifu wake, kwa umakini wake, kwa weledi wake katika kufuatilia mambo haya.